Ili uweze kupata muda utakaokuwa unautumia kwenye kusoma vitabu, tuanze kwanza kwa kuangalia ratiba yako ya kila siku. Ni kwa namna gani unaipangilia ratiba yako ya kila siku? Kwa sababu namna unavyoipangilia ratiba ya kila siku ndio inaenda kutupa mwongozo wa namna ambavyo unaweza ukapata muda au huwezi kupata muda. Kwa hiyo njia ya kwanza, anza kuangalia namna unavyopangilia ratiba yako ya kila siku. Je, kwenye huo mpangilio wa ratiba yako ya kila siku kuna muda wa kusoma vitabu ambao unauweka? Kama haupo, maanake unatakiwa sasa kuhakikisha kwamba unaanza kuweka huo muda. Anza kupangilia ratiba yako. Na kama ratiba yako imebana vizuri sana, imebana sana kiasi kwamba huwezi kupata muda, jijengee utaratibu aidha wa kuamka mapema, pata nusu saa mpaka saa moja kabla ya shughuli zako za kawaida hazijaanza. Alafu hizo shughuli zitumie, huo muda utumie kwa ajili ya kusoma kitabu, kisha endelea na shughuli zako. Muda mwingine unaoweza kutumia kwa ajili ya kusoma vitabu ni ule ambapo unakuwa labda upo sehemu unamsubiri mtu au unasubiri gari, unamsubiri mwalimu wa mwanao, unasubiri kuonana na mkurugenzi fulani katika ofisi, upo kwenye daladala unatoka sehemu moja kwenda nyingine. Huu unaweza ukawa ni muda wako mwingine mzuri sana ambao unaweza ukautumia katika kusoma vitabu. Hapa unapaswa kuhakikisha kwamba kila unapokwenda unatembea na kitabu, kiwe ni aidha unatembea nacho katika simu, tablet, kompyuta yako au kitabu cha kushikika mkononi. Njia nyingine itakayokusaidia kusoma vitabu bila kuvipaki tu muda mwingi ni wewe kuhakikisha kwamba unavyo vitabu ambavyo vimesomwa kwa sauti. Ukiwa na vitabu vya namna hii, maana yake unaweza ukasikiliza popote pale utakapokuwa bila kuhitaji kuanza kusoma kitabu chako, na utapata maarifa yote yaliyo kitabuni bila wasiwasi wowote. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba una audios katika mfumo wowote ule, alafu kama una gari unahakikisha kwamba umeziconnect kwenye gari yako, na kama hauna maybe una earphone au headphone nzuri ambazo mara zote utakuwa unaunganisha, unaweka kichwani kwako na unaweza kusikiliza katika yale mazingira ambapo inakuwa ni vigumu kusoma. Kwa mfano upo kwenye labda daladala afu kuna pengine hata hujapata siti kwenye daladala, umesimama. Kwa hiyo unaweza umesimama, umeweka earphone zako masikioni na unapata kuwa unasikia kitabu. Ni namna nzuri ya kutumia muda wako wakati watu wengine wanakuwa wanajadili, wanakufuatilia vitu vingine ambavyo si vya msingi kwenye maisha yao. Wewe unakuwa unautumia muda huo huo kuhakikisha kwamba unafuatilia vitu vya maana. Ikumbukwe kwamba kwa siku sote tuna saa 24, wanaosoma vitabu na ambao hawasomi vitabu. Unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wewe unapangilia ratiba yako vizuri. Nakumbuka mtu mmoja amewahi kusema kwamba kama nina kitu nataka kifanyike kwa wakati, basi nitampa mtu ambaye yupo busy. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye yupo busy anajua namna ya kupangilia ratiba yake. Inawezekana hicho kitu asikifanye leo, lakini kesho itakuwa uhakika. Inawezekana asikifanye kesho, lakini kesho kutwa itakuwa ni uhakika. Kwa hiyo anapangilia ratiba, na akikwambia siku fulani atakifanya, ni lazima atakifanya kwa sababu anapangilia ratiba yako. Sasa anza kupangilia ratiba kuanzia leo, nina uhakika utapenda na mwenyewe utafurahia sana. Kama umependa mafunzo haya, utapenda pia yale ninayoyatoa kwenye blog inaitwa www.songambele.co.tz. Itembelee kila mara, itembelee kila siku. Utapenda sana mafunzo tunayoyaweka huku na nina uhakika utayafurahia sana. Lakini pia tunavyo vitabu vizuri sana, kwa kuanzia na kitabu cha zawadi ambacho watu nakitoa bure, kinaitwa Maajabu ya Kusoma Vitabu. Unaweza ukakipakua kupitia hiyo hiyo blog, ingia www.songambele.co.tz/zawadi utakipata. Lakini pia kitabu Vitabu vingine tulivyo navyo vya nakala ngumu, nakala laini na nakala za sauti vya kusikiliza unaweza kuvipata kwa kupitia namba ya simu 0684 408 755. Karibu sana. Ni 0684 408 755.